So katika video hii nitaenda kuonyesha jinsi gani ya kuweza kuchapisha maudhui kwa ajili ya, I mean, maudhui ya kulipia, maudhui ambayo tunahitaji mtu alipie ndio aweze kuyasoma. Kwa hiyo ukitaka kufanya hivyo unakuja kwenye sehemu ya kuandika hapa kama kawaida, unakuja kwenye home page, then utapata hiyo option ya kuandika. Ukitaka maudhui yako yawe ya kulipia, maana yake ni kwamba mtu itabidi alipie hiyo post husika ndio aweze kuisoma. Unachokifanya ni kwamba unaona hapa chini kuna hizi kama button nne. Hii button ya pili kutoka kulia iko kama price tag. Hiyo ni bofya button price tag. Ukishaibofya itakuongezea hizi option hapa. Unaona hapa juu kuna sehemu option ya write something, then kuna sehemu ya promo text, then kuna sehemu ya price. Kwa hiyo cha kwanza kabisa utaandika bei ya hicho kitu unachotaka kukiuza, hiyo post yako unataka kulipa shilingi ngapi. Mfano mimi naandika shilingi 1000 mfano, sawa, japo unaweza kuandika bei yoyote ile kuanzia hiyo 1000 kwenda juu mpaka hata milioni 1 unaweza kuandika. So unaweka price yako, kisha unakuja kwenye write something hapa, unaweka ule ujumbe wako ambao unataka watu walipie ili waweze kuona. Kwa hiyo kwa mimi mfano naweka ni ujumbe wangu huu hapa Clubzila ni nini. Huu ndio ujumbe wangu ambao nataka mtu asiweze kusoma mpaka alipie. Na hizo unaweza kuona hapa nimeandika kwenye ile sehemu ku write something. Then kwenye promo text hapa, hii ni sehemu ya kuandika ujumbe ambao utaonekana kwa yule mnunuaji kabla ya kununua. Sababu huu ujumbe wa juu huku ni ule ujumbe ambao mtu hataweza kusoma mpaka alipie. Lakini huyu mtu sasa kabla kulipia tunatakiwa tumpe idea ya kwamba ni kitu gani exactly anakilipia ili awe convinced kuweza kukilipia. Mtu aweze kununua kitu ambacho hawezi jua ni nini ndani yake. So hii sehemu ya promo text ndio sehemu ya kuweza kumuelezea mtu kwamba humu ndani ni kitu gani hicho ambacho umekifunga ambacho unataka yalipie. So kwenye promo text hapo utaandika ujumbe, mfano naandika sababu post yangu inahusiana na kutambulisha Clubzila ni kitu gani. So utaandika mfano fahamu club, okay, fahamu jinsi gani club unaweza kuingiza pesa kupitia ukurasa wako wa Clubzila. So huu ndio ujumbe ambao mtu akija atauona, na pia chini yake atapata option ya kulipia ili iweze kufunguka aweze kusoma huu ujumbe ambao ndani nimeufunga. Kwa hii promo text ni kama sehemu ya chambo vile ya kuweza kumconvince mtu anunue hiyo post yako. Then price yetu ni hapa shilingi 1000 kama nilivyoandika awali. Baada ya hapo unabonyeza button ya publish. Yes. So yeah, unaweza kuona hii hapa post nimechapisha, na hapa juu imeandika, umeona 1 second ago kufuli imefunga shilingi 1000. Alafu hapa chini inakuja ile post yetu. Sasa kwa kuwa mimi ndio mchapisha maudhui mwenyewe, obviously nitaiona post kama jinsi ilivyo, lakini kwa mtu mwingine ambaye ana account tofauti au ni mgeni hapa, hataweza kusoma hii post mpaka alipie hicho kiasi cha pesa. Mfano wake naweza kuonyesha hapa ni ngoja niende kwenye Chrome, sorry, niingie kwenye incognito tab hapa. Nikifungua ile posti utaona hapa inaniambia kwamba fahamu jinsi gani unaweza kuingiza pesa kupitia ukurasa wako Clubzila. Click here to unlock. Kwa hiyo ule ujumbe umefungwa humu ndani. Inaandika you must subscribe to view this post, lakini kiuhalisia ni kwamba inataka ni login. Nikisha login utaona itakupa ile option ya kulipia.